Tutatembea nacho hata mwisho wa semina hii. Lakini kitu cha kwanza nataka uelewe kanuni ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Kanuni ya kwanza ya Roho Mtakatifu. Kanuni ya kwanza ya Roho Mtakatifu kwenye maisha ya mtu, huwa anataka yeye amuongoze mtu. Roho Mtakatifu anapokaa kwa mtu, huwa anataka yeye amuongoze mtu, sio mtu amuongoze Roho Mtakatifu. Elewa hicho Kiswahili. Roho Mtakatifu anataka amuongoze mtu. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo, akili yako ya darasani, akili yako ya chuo kikuu haina nafasi kama tu umeokoka, haina nafasi ya kukuongoza wewe. Roho Mtakatifu anaingilia kati kukuongoza. Kwa hiyo kuna vitu lazima vikae kando, alafu Roho Mtakatifu achukue nafasi. Na Roho Mtakatifu anapochukua nafasi, ndipo ambapo tunaanza kumwona mtu aliye pure ambaye Mungu anamtaka. Kwa sababu hivi tulivyo, kuna namna Mungu anatutaka, kuna namna Mungu anataka tuwe. Sasa ule ukielelezo, ni nani anayeutengeneza ukielelezo wa mwanadamu kumlingana Mungu au wa mwanadamu kumfanania Mungu? Roho Mtakatifu ndiye anayetengeneza. Roho Mtakatifu ndiye anadownload tabia za kimungu na kuingiza kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Andiko katika Rumi ule mstari wa 9, 8 mstari wa 9, Rumi 8 mstari wa 9. Kama kuna mtu ana Biblia nifungulie haraka.
Rumi 8 mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu,
ninyi hamufuati mwili,
ninyi hamufuati mwili,
bali mwaifuata Roho.
bali mwaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo,
Lakini mtu yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake.
huyo si wake.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini Roho wa Mungu ikiwa anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatutengenezea tabia. Roho Mtakatifu anatuundia tabia. Roho Mtakatifu anatutengenezea namna. Na ndio maana ukirudi Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza ule mstari wa 8 anasema mtapokea nguvu atakapoachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Samaria, Uyahudi na misho ya nchi. Ushahidi manake ni kuishi tukiwa tumezibeba zile tabia za Kristo zipo kwenye maisha yetu, kuwaonea huruma watu, kuwasaidia watu, kuwa na upendo, kuwa na roho ya unyenyekevu, kuwa na roho ya ukarimu, kuwa na matunda yale ya Roho ndani yetu. Kwa hiyo Roho anapokaa ndani, hivyo vitu automatically vinaanza kuoperate kwenye maisha ya mtu. Kwa zile tabia zinaanza tu kuonekana moja kwa moja. Tulizungumza hata juzi kwamba ukiwa una Roho wa Mungu ndani, kuna vitu tu ambavyo vitafanya watu wasiulize huyu ameokoka au hajaokoka, kwa sababu Roho ndiye anayeoperate ndani. Kila unachokifanya unakifanya kilicho na mapenzi ya Mungu. Hauendi wewe kwa akili zako, kwa sababu Roho yuko ndani, anakuongoza hata namna ya kuishi, anakuongoza maisha yako, mienendo, anakuongoza mahali gani unastahili ukae, mahali gani unatakiwa uwe, mahali gani unatakiwa ukae, jamii gani ya watu uzungumze nao, mavazi gani yanaweza yakakufaa mtu aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kitu muhimu, lakini Wakristo wengi tunaona kwamba nafasi ya Roho Mtakatifu haipo. Tunachokubali sisi kwamba nimeokoka na kuwa na jina nimeokoka, lakini Biblia inasema asiye na Roho wa Mungu huyo sio wa Mungu. Kwa hiyo kigezo, Roho wa Mungu akae ndani. Roho wa Mungu anapokaa ndani, maisha yako yako sawa. Yaani kuna tabia zinatoka ndani zinaanza kuonekana hata kwa kuongea. Kuna tabia zenyewe tu automatic zinatoka ndani. Unakuta kinywa cha mtu kinaongea vizuri. Na hiyo ndio kanuni. Mtu anapookoka sharti lazima abadilike, kwa sababu cha kwanza Roho Mtakatifu ndio anaongoza mtu anapokuwa ameokoka. Kwa hiyo anapoanza kumuongoza ndio tunaanza kuona zile tabia zinaanza kuonekana. Ndio matokeo sasa. Ndio matokeo sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna matunda ya Roho. Na yale matunda ndio kielelezo cha kwamba huyu mtu ana Roho Mtakatifu ndani.
Matunda ya Roho ndio kielelezo kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Yaani kwa hilo tu tutakujua. Na hilo tu ndio Roho Mtakatifu analodili nalo, kwamba kwa mtu lazima yawepo matunda. Lazima kuna matunda yatoke kwa mtu. Lazima kuna badiliko lianze kuonekana kwa mtu. Hapo ndio tunagundua sasa kwamba Roho ndani ya huyu mtu amejaa. Yupo kwa wingi, anamuongoza. Hafanyi vitu yeye mwenyewe na haendi yeye mwenyewe, anaenda kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kitu kingine. Matunda ya Roho. Ile Galatia 5:22 mpaka 23.
Galatia 5:22 mpaka 23.
Yeah.
Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini tunda la Roho ni upendo. Ndio tunda la kwanza. Upendo. Na tunda la upendo ndio tunda ambalo limelikamata kanisa. Yaani kiasi kwamba upendo ukiweko ndani ya kanisa, hilo kanisa tayari lina taswira halisi ya Kristo. Kwa sababu kitendo cha Yesu kuja ulimwenguni ilikuwa ni upendo. Na yeye alichokiambukiza kwa watu ni upendo. Kwa hiyo tabia ambazo zinakuwa kwa Yesu zinatakiwa ziambukie, ziwepo hata kwako. Lakini namna tunavyoishi sasa, kila mtu anajiangalia yeye. Sasa hiyo ni ishara ya kwamba Roho Mtakatifu haongozi watu, ila watu wanajiongoza wenyewe. Kama tungeliongozwa na Roho, yale matunda kwetu yasingepungua na yasingekosekana. Kwa nini yanakosekana? Matunda yanakosekana kwa sababu Roho hayupo, na Roho ndiye anayeoperate yale matumizi ya yale matunda. Yaani hauwezi kufunguka kuwa na upendo na mtu mwingine kama Roho hayuko ndani. Na kinachokuja kutokea kwamba kunakuwa kuna ule upendo mtu anaigiza. Kuna ule upendo mtu anakuigizia. Anaweza kaongea na wewe kama ni mtu wa thamani kwake, lakini kumbe rohoni hakuna. Ila upendo wa Roho Mtakatifu ni upendo wa nature ya Mungu. Ni upendo unaotoka kwenye moyo wa Mungu wenyewe. Huo ndio unatakiwa tuwe nao, na kanisa linakuwa na nguvu. Hatutaanza kubembelezana wala kusumbana, kuna vitu vingine vitaendaga vyenyewe. Lakini roho kama hakuna, kuna vitu tunaanza kubembelezana, kuna vitu tunaanza kuombolezana. Bwana Yesu asifiwe. Tunda la pili. Msome tunda la pili. Tunda la pili anasema ni furaha. Tunda la pili ni furaha. Kumbuka tu kwamba furaha haitengenezwi. Yaani usitake ile furaha inayotengenezwa kulingana na vitu tulivyo navyo. Furaha inayotengenezwa kulingana na vitu tulivyo navyo huwa inakuwa ni ya kitambo. Ila ile furaha kamilifu inayotoka kwa Mungu mwenyewe ndio furaha ambayo kwenye maisha yetu ukiwa nayo hauwezi kuhangaika, hauwezi kubabaika. Hata ungelipita mazingira gani hauwezi kuwa na huzuni, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani. Tunda la furaha liko ndani yako. Saa nyingine tunawahi hata kuzeeka sura zetu, kwa sababu kila muda unawaza tu, moyo wako umebeba vitu vingi, furaha hauna. Hata ungelikula vitu vizuri, lakini bado unakuta kuna kitu kinakosekana. Hata ungelikuwa na vyote, lakini bado unaona kuna eneo fulani kama kuna kitu hakijakaa sawa. Hitaji nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuachilia furaha. Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuachilia furaha. Hata unapochoka, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuinua tena. Anakupa matumaini, kuendelea tena, kuona tumaini tena. Roho Mtakatifu ndio kazi ya kwake. Hautakaa uweze ujitengenezee furaha ya kwako. Furaha yetu huwa wakati fulani unakuta kuna vitu vinaweza kikakuuzi, unapoteana. Furaha ya Roho Mtakatifu haupoteani. Roho Mtakatifu furaha yake ni nature inayotoka kwa Mungu, inafanya mtu afurahi kila wakati, kila majira na kila saa. Unakuta mtu anayo amani, hata angelipita kwenye shida, lakini bado ndani anaona nguvu ya kuendelea. Huyo ndio Roho Mtakatifu na kazi anazozifanya. Sasa hatuoni umuhimu. Ndio maana tunakuwa tunazeeka mapema sura zetu, kwa sababu nini? Roho Mtakatifu hatuna. Kitu kidogo.
Unawaza, unaumia, kumbe Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kuchukua ile nafasi ya kumtia mtu faraja. Unapokuwa unapitia magumu, anakuinua, anakubembeleza, anakusemesha, unapata tumaini la kuendelea. Amen. Ni vitu vya muhimu hivyo. Roho Mtakatifu lazima tuwe naye ili atutengenezee amani na furaha. Alafu tunda la tatu ni amani. Tunda la tatu ni amani. Tunda la tatu ni amani. Kama nimekosea. Tunda la tatu ni amani ndani ya moyo wako. Tafuta amani kokote unakoweza kutafuta, haipatikani. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa umakini. Tafuta amani kokote unakoweza kutafuta, haipatikani. Nchi tu zimeshindwa kuwa na amani. Mke na mume wameshindwa kuwa na amani. Mtu na watoto wake wameshindwa kuwa na amani. Mtu na watoto aliowazaa hana amani nao. Mtu na mke aliyemuoa kwa gharama na kumtolea mali wanaishi hawana amani, lakini kwa amani inayotoka kwa Roho Mtakatifu peke yake tu. Ipo amani inayotoka kwa Roho Mtakatifu, haina majuto hiyo, na hiyo itakufanya uishi, uone hata miaka yako ya kuishi imeongezeka, kwa sababu ile amani kazi yake inakutuliza, inakufanya uone kwamba bado Mungu ule wema wake umekuzingira, ule wema wa Mungu umekuzunguka. Hata kungelikuwa na shida, matatizo, changamoto, bado una uwezo wa kuinuka. Amani huwezi kupata kwa mtu yoyote, kwa mtu yoyote, kwa mtu yoyote. Nchi tu zimeshindwa, marais tu wenyewe wameshindwa kutengeneza amani, utakuwa wewe mwanadamu? Amani ya kweli inatoka kwa Mungu peke yake. Na hiyo tukimtafuta Roho Mtakatifu ndio tutaishi maisha haya. Tutaishi maisha. Paulo anasema nimejifunza kudhiliwa, kutokuwa navyo, kupungukiwa, nimejifunza. Aliona kuna amani ndani ya Roho Mtakatifu, hata kama hana kitu, lakini anaona tumaini lipo, anaona bado kuna kuendelea, anaona bado kama Mungu yuko pamoja na yeye. Ikifikia hatua unaona kabisa uwepo wa Mungu upo kwenye maisha yako, iko ni kiwango kikubwa sana cha imani, kiwango kikubwa sana. Lakini mara zote na mara nyingi imefika wakati, yani tunapokuwa tuna matatizo, tunamwacha Mungu na kugeuka, tunabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mtumaini Mungu kila siku na kila wakati na kila majira. Ukisoma kile kitabu cha Yona sura ya 2, kuna mstari Yona anasema hivi, Bwana, hakika pamoja na mateso haya, lakini bado ninaomba rehema za kwako. Yupo ndani ya tumbo la samaki, anasema ninaomba rehema za kwako. Anasema ninakuomba Bwana, wewe uliyenisaidia nyakati fulani, hata sasa nisaidie. Hicho kiwango labidi tuwe nacho cha kuomba hata unapokuwa na shida. Roho Mtakatifu akiwa ndani anakupelekea kuomba hata una matatizo, una misiba, una magonjwa, anakupa nafasi ya kuomba Roho Mtakatifu akiwa ndani. Kama Roho Mtakatifu hayupo, unaanza kutangazaga tu kujiua, kujinyonga, kunywa madawa. Ndio maana watu wengi wamekufa kwa ajili ya namna hiyo, kukosa tu kuwa na msaada wa kimungu. Mtu tayari hana tena tumaini, haoni tena kama kuna kuendelea. Lakini Roho Mtakatifu ni mtu anayeinua, ni Mungu anayeinua matumaini ndani, hata kama ingekuwaje, hata kama ingelikuwaje. Ndio maana hata mitume walisimama hata walipoonyeshwa mapanga, lakini bado walisema tunao ujasiri wa kumhubiri Yesu, kwa sababu uhakika tunao, ushahidi tuko nao, hatuwezi kuacha kutangaza habari za Bwana, kwa sababu yuko Roho Mtakatifu anayewatia moyo. Roho Mtakatifu akikutia moyo, tulizungumza na waliokuwepo juzi, ukate tamaa ovyo. Yaani mtu akisema naacha kanisa, huyo Roho Mtakatifu ndani yake hana, asaidiwe. Akisema mimi naacha kanisa, mimi wamenikwaza, naondoka, natoka, ili kanisa sio la mtu. Kuna mtu alipewa maono na Mungu, jenga hapa, watakuja Wakinga, watakuja Wabena, watakuja Wanyakyusa, watakuja ni kanisa la Mungu aliye hai. Sasa ukiona mtu anasema hivi, mimi naacha, wamenikwaza, yaani Roho alishaondokaga muda, alikuwa anaishi tu peke yake, hana msaada huyo. Kaa naye msaidie. Na tulizungumza juzi,